Ena, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, huna twa baadhi ya masala muhimu katika malasiki ya khulasa hii ni Anuri lyaqin fi sirati sayyidi almursalin aljuzu athalith. Naam, leo tunakwenda wapi? Tunakwenda kuizungumza khilafa ya Abi Bakar ni Siddiqi, ukhalifa wake bwana mkubwa huyu. Naam, kwa ilaki ya kitabu changu ni ukurasa wa 5, lakini somo tulilonalo ni adarsu athani. Taal, njoo ndugu yangu, tembea nami katika masala haya. Awalan twafahamu nasabuhu sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu ta'ala anhu. Twamzungumza Sayyidina Abubakar ni Siddiqi hapa. Nasabu yake anaitwa Abdullah ibn Abi Quhafa ibn Amir, ndo nasabu ya jitamio. Nasabu hii inakwenda inakusanyika maa nabii, pamoja na bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fi jaddihi, katika babu yake huyu bwana mkubwa asadisi wa sita, ambaye anafahamika anaitwa Mzee Murra. Mzee Murra huyu baada ya kupata watoto, basi wale watoto wakazaa watoto wakazaa watoto mpaka wanakwenda kwa Mzee Abdallahi ambaye ndo baba yake bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini watoto mwingine Mzee Murra akapata watoto wakazaa watoto wakazaa watoto mpaka kwa Mzee Abdallahi ibn Abi Quhafata ibn Amir huyo. Kwa hiyo nasabu yake Abubakar ni Siddiqi inakwenda kutana, inaungana, yashikamana, yawa pamoja na nasabu ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unaona mazia na daraja alionayo Sayyidina Abubakar ni Siddiqi haikuja hivi hivi tu, bali ni tasharaf toka katika wajihi wa nasabia. Ulida baada nabii, bwana mkubwa alizaliwa baada ya mtume kuzaliwa, walipishana miaka miwili, bisanataini wa ashhuri, miaka miwili na miezi kadhaa tu baada yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwepo katika hai. Mtume amezaliwa miaka miwili na miezi ndo anazaliwa huyu bwana mkubwa Sayyidina Abubakar ni Siddiqi radhiyallahu ta'ala anhu. Alizaliwa baada ya mtume kuzaliwa. Wamtaza radhiyallahu ta'ala anhu bisuhula, alifahamika, alijulikana, aliendelea kuwa ni mtu mwepesi sana wa kila kilicho cha kheri. Yani yeye akisikia jambo la kheri ni mwepesi mno, na ndio maana ile lakabi ya Asidiki haikuja hivi hivi, ni kwa sababu ya suhula yake, wepesi wa kuamini, wepesi wa kuwa shujaa, wepesi wa kuhami, wepesi wa kila kitu, wa husni muasharatihi, na uwema ama uzuri wa kuishi kwake na watu, wa lutfu mujalasatihi, na utukufu ama tuseme upole wa kuishi wa kukaa na wenzake, walini janibihi, na ulaini wa mtu alio karibu yake. Hamnyanyapai mtu wala hamlazimishi mtu kitu ambacho hakiwezi. Ishtaghala bitijara, kuna wakati ama muda mwingi alijishughulisha na biashara. Fakasaba, akachuma thiqata qaumihi, ukweli wa watu wake, biamanatihi, kwa uaminifu. Wa adha, akageuka dha malin kathiri, ni bwana mwenye mali nyingi sana. Wakana muhabiban ila Quraishi, sawa, na alikuwa ni mtu akipendwa na Makuraishi. Yuasi ajizahu, akimliwaza yule mwenye kushindwa na chochote, kwa maana ile pesa ile mali, basi yule ambaye kashindwa na hali ya maisha na nini, yeye anamliwaza katika namna moja ama nyingine. Wayaksibu faqira, na anamwezesha mtu aliyokuwa fakiri kabisa, ndio iktisabi, anamwezesha, anampa mtaji, basi kila iktisabi anamwezesha kila aliyokuwa Fakirahum, fakiri wao katika Makuraishi. Hii ni falsafa ya kufahamu khalifa wa Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Unapomsikia Sayyidina Abubakar ni Siddiq, itokee watu tu wamzungumze vibaya kwa sababu hawakumsoma sera yake. Alikuwa ni nani? Alikuwa ni mtu wa aina gani? Sawa? Ehe. Kwa hiyo inshallah acha tuweke kituo hapa. Tuje tuondoke na somo la ngapi? Somo la tatu ni sira yake, mwenendo wake, makuzi yake, sawa, maisha yake katika wajihi wa ijmal.